Zinazorudi pale Kariakoo. Mheshimiwa DC, ukienda kwenye kompyuta ya masoko, mimi nasomeka kwamba nina maduka mawili. Ukirudi kwenye taarifa ya hawa mabwana ambao ni kamati, hatuwatambui kwa sababu hatukuwaona na hatukushirikishwa kama viongozi, unakuta una duka moja au huna kabisa. Ukienda kule unaambiwa lipa madeni. Sasa unalipa madeni sehemu ambayo uende. Wafanyabiashara wengi ukiwauliza hapa wana invoice za madeni na ana mkataba ambao alisainishwa. Hata kama ana maduka matano, ana mikataba yake mitano ambayo alisainishwa na wafanyabiashara na ikahakikiwa. Tunaomba hili litizamwe upya. Ile kamati, sisi ni kama watoto wa shule. Hakuna mtoto wa shule ambaye hamjui mwenzake. Watoto wa shule wanajuana. Wafanyabiashara wanakaa asubuhi saa 1 mpaka saa 1 usiku, tunajuana wote. Ile kamati ituite, ikituita sisi tutatambuana, huyu ni fulani, huyu ni fulani, alikuwa sehemu fulani. Hatutamani tumwache mtu DC. Waswahili wanasema kunguni uliyemzoea aliyekung'ata ameshashiba. Unapomtafuta kunguni mpya uje umshibishe, utamshibisha mpaka lini? Tulitizame hilo DC. Tunaomba serikali ya Mama Samia ni sikivu. Wafanyabiashara hawataki vikao, wafanyabiashara hawataki maandamano. Mfanyabiashara anataka faida, na ili ufanye faida, muda huu tumekaa hapa tumeshapoteza. Tunatamani tufanye biashara, tuende kufanya biashara, tusikae tena kufanya maandamano haya. Hatutamani turudi tena hapa DC. Tunatamani turudi hapa tuje tukishukuru chama kwa kutusaidia. Asante. Jina langu mimi ni Emmanuel Mbise, ni mwenyekiti wa pembejeo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapeni pole kwa kuunguliwa. Na mara zote mtu anayepata changamoto ya kuunguliwa hupewa pole, sio kupewa ganzi ya kumuumiza. Hivyo kwa niaba ya serikali naombeni tuwapeni pole sana. Lakini pia tupate faraja, mmekimbilia eneo salama, mmekimbilia kwenye Chama cha Mapinduzi nyumbani. Na wapigieni makofi sana kwa kitendo kizuri cha kukimbilia nyumbani. Niwahakikishieni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hapendezwi, hafurahishwi na jambo lolote la Mtanzania mwenye haki yake kunyang'anywa, kupokwa haki yake ya msingi aliyokuwa nayo. Hivi kitendo chochote ambacho kinaonekana kwamba si cha kiungwana, hicho hakiendi kwa serikali, kinaenda kwa mtu mmoja mmoja aliyefanya kosa hilo, lakini si rais wala si serikali yake.